Wako ulinivuta kutoka shimoni, sasa tupo huru, twaimba tusifu jina lako. Kwa uwezo wetu wote tusifu jina lako, tutalitukuza milele hata milele zote, tutaimbaimba kwa shangwe hata vigelegele, kwani tupo huru, twaimba tusifu jina lako.
Wito huu wenye baraka wakuita wewe uliyezama dhambini, utoke uokolewe, ufunuliwe mambo makubwa Yesu atendayo, upate wokovu na uzima wa milele. Ufunuliwe mambo makubwa Yesu atendayo, upate wokovu na uzima wa milele.
Kwa uwezo wetu wote tusifu jina lako, tutalitukuza milele hata milele zote, tutaimbaimba kwa shangwe hata vigelegele, kwani tupo huru, twaimba tusifu jina lako. Kwa uwezo wetu wote tusifu jina lako, tutalitukuza milele hata milele zote, tutaimbaimba kwa shangwe hata vigelegele, kwani tupo huru, twaimba tusifu jina lako. Kwa uwezo wetu wote tusifu jina lako, tutalitukuza milele hata milele zote, tutaimbaimba kwa shangwe hata vigelegele, kwani tupo huru, twaimba tusifu jina lako.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinaendeshwa na mwinjilisti wetu Andrew Chikwanda. Kwa siku ya leo tutapata mwendelezo wa somo letu ambalo linahusu nyota saba sehemu ya pili. Lakini pia kabla ya ufunguzi wa kipindi chetu nitamkaribisha ndugu Daudi Sahani aweze kutufungulia kipindi chetu. Lakini baada ya ufunguzi wa kipindi chetu tutakaribisha kwaya ya mkutano iweze kutuletea wimbo ili mwinjilisti wetu aweze kusimama. Pamoja na hayo, tusisahau kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinarushwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Karibuni, Mungu awabariki.
Basi tusimame kwa ajili ya ombi. Tuombe. Asante Baba kwa saa huu na wakati huu tupo hapa mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno takatifu. Baba, tunashukuru kwa kutulinda kwa saa huu tena tuko hapa. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu, vipindi vitamu vizuri ambavyo vinafaa katika maisha yetu. Baba, mtumishi wako anapoenda kunena, anapoenda kusimama, mwekee kaa lako la moto akanene kulingana na mapenzi yako. Hata wasikilizaji na watazamaji popote pale walipo, Roho Mtakatifu akawatembelee, akawafundishe, akawabadilishe kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tunaomba na kuamini kwa Kristo. Amina.
I sing a simple song of love to my Savior, to my Jesus. I'm grateful for everything you've done, my lovely Savior, oh precious Jesus. My heart is glad, they call me your own. There's no place I'd rather be than in your arms of love, in your arms of love, holding me still, holding me near, in your arms of love. I sing a simple song of love to my Savior, to my Jesus. I'm grateful for the things you've done, my loving Savior, oh precious Jesus. My heart is glad, they call me your own. There's no place I'd rather be than in your arms of love, in your
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbarikiwe sana watu wote mnaosikiliza habari hizi njema. Ninasema hebu nichukue nafasi hii kuwasalimu pale Mtwara. Mungu awabariki sana. Pale Mbeya, haleluya. Kule Mtwara, haleluya sana. Najua kuna watu wengi wanatupata sana pale Morogoro. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, Mungu awabariki kwa kutoa muda wenu wa pekee kwa ajili ya kusikiliza neno hili ambalo Mungu amependa atupatie katika kipindi hiki. Tunaishi katika siku za mwisho na siku hizi ni za hatari, lakini Bwana asifiwe kwa sababu muda huu tunautumia kupata habari zake njema. Na labda ni wasalimu salamu yetu ile kubwa, wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Basi Mungu awabariki. Tulikuwa na somo la pekee linahusu nyota saba. Nyota saba. Kwa maneno mengine, katika Biblia tunapozungumza habari za nyota, ni wajumbe wa Mungu wanaotumwa kupeleka habari njema. Na tumeona kwamba Ibrahimu Mungu alimbariki na akasema, katika uzao wako ambao watazaliwa kutoka katika viuno vyako watakuwa kama nyota za anga, kama mchanga wa bahari, jinsi watakavyokuwa wengi. Lakini kwa sababu umetenda mambo makubwa kwangu, kuonyesha imani, kuonyesha uchaji wako, sasa ninakubariki. Wazao wako watasimamia na wanasema atashinda mlango wa adui. Tulisoma vizuri sana mlango wa adui. Sasa tulisema mlango wa adui ni nini? Shetani ambaye ni adui yetu mkubwa, ambaye amekuja kuitawala dunia hii na kuleta vurugu kubwa katika ulimwengu huu. Huyu shetani yupo. Sasa katika Biblia anasema kwamba tutapata ushindi ulio mkubwa. Ushindi ulio mkubwa. Sasa ushindi huu unapatikanaje? Tulisoma habari njema kwamba Yesu ambaye ni nyota ya mashariki, wale mamajusi walipokuwa wakisafiri waliona nyota ya mashariki ikawaongoza mpaka kufika mahali ambapo Yesu alikuwa amezaliwa. Sasa mpendwa mtazamaji, Yesu ambaye ni nyota ya mashariki alizaliwa kwa ajili ya kuja kutuokoa sisi wanadamu. Na pia tukasema kwamba kuja kwa Yesu, kazi moja kubwa ni kumponda shetani. Kumponda shetani. Hiyo ndio kazi kubwa. Maana yake shetani hana uwezo tena. Hana uwezo tena kwa sababu yuko Bwana wa mabwana, yuko mfalme wa wafalme, yuko jemedari mkuu ambaye yeye ameshinda na anaendelea kushinda. Na kwa sababu hiyo, kupitia yeye shetani hana uwezo wowote. Sasa sisi wafuasi wote, sisi wanadamu, kwa sababu Yesu amekuja kumaliza nguvu za yule ibilisi, nguvu za shetani. Hana chake tena. Alijifanya kuwa mtawala. Sasa shetani hana chake tena, kwa sababu Yesu amekuja kumkomboa mwanadamu. Kumbe sisi kama wanadamu, wapendwa watazamaji wangu, sisi usalama wetu sasa uko kwa Yesu.
Yesu yeye ametangulia. Wale wote wanaomwamini Yesu wako katika usalama, kama vile kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Anaatamia vifaranga vyake. Wale vifaranga wanapokaa kwenye manyoya ya kuku wanakuwa salama. Hata mwewe akija, kuku yule anajua kuwalinda. Vivyo hivyo Yesu ametuatamia sisi wanadamu, ametuatamia, tuko salama ndani yake. Lakini sharti moja, kwa sababu Biblia imesema katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbe kumwamini Yesu tuko salama. Kumwamini Yesu tuko salama, tuko katika mbawa zake, tuko katika manyoya yake, anatuatamia. Hata adui shetani anapojaribu kutaka kutuvuruga, Yesu yeye ndiye anakuwa ngao yetu. Yesu ndiye anakuwa ngome yetu. Yesu ndiye anakuwa nguvu yetu. Lakini bahati mbaya, kama wewe unamkataa Yesu, kama wewe unamkataa Yesu, hakuna mwingine atakayeweza kukutetea. Hakuna, kwa sababu hilo ndilo jina tulilopewa sisi wanadamu, kwamba kupitia Yesu Kristo tunapata kuokolewa, kupitia Yesu Kristo tunapata ulinzi, kupitia Yesu Kristo tutaurithi uzima wa milele, kupitia Yesu Kristo tunapata amani na furaha, kupitia Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji wangu, na waalika wote kwamba huyu Yesu tumkubali katika maisha yetu yote. Utembeapo ubaki ukimshukuru Yesu moyoni mwako kwamba asante kwa kuniokoa, kwa sababu pasipo wewe ningelipotea katika giza. Na ukweli, mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie, kama ukimkataa Yesu, familia yako itayumba. Familia yako itayumba. Itayumba kwa sababu shetani ataitawala ile familia, na familia shetani akiitawala ni kuivuruga tu, kuivuruga, na mwisho wake unapotea katika giza. Mwisho wake unapotea pasipo matumaini, kwa sababu Yesu anasema yeye ndiye njia na uzima. Yeye ndiye njia na uzima. Kumbe kumkubali Yesu ni kuupata uzima. Kumkataa Yesu ni kupotea, ni kukubali mauti. Pendwa mtazamaji wangu, sasa vitabu vyetu vya Ufunuo ndivyo vinavyotuelekeza sasa kuona thamani ya imani, kuona thamani ya kumpokea Yesu. Usije ukafikiri kwamba Yesu ni mtu tu. Hapana, mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie, huyo ndiye mlinzi wako, huyo ndiye mtetezi wako, huyo ndiye atakayekusimamia wewe hata katika mahakama kuu ya mbinguni. Lakini kama ukimkataa Yesu, nani atakutetea? Ni sawasawa na mwanadamu ambaye hajui sheria, hajui mahakama inavyokuwa, anakwenda pale atashindwa kujitetea. Lakini akipata wakili, akipata mtu ambaye amebobea katika sheria, atamsaidia kutetea kutokana na vifungu vya sheria, kutokana na vifungu vya sheria. Sasa Yesu ndiye wakili wetu sisi wote wanadamu. Na hata wapendwa, niwaambie, huyu Yesu anatupenda sana. Una habari, yeye si kwamba anakutaka wewe uende mpaka umemaliza shida zako zote. Hapana, yeye anataka uende na shida zako hizo hizo. Anataka uende na mizigo yako hiyo hiyo. Anasema, njooni ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo. Sasa fikiria sasa, yeye anakuita, kumbe anakuita kwamba uende na mizigo yako. Uende na mizigo yako, dhambi zako, maovu yako, mabaya yako, umalaya wako, michepuo yako. Wewe nenda kwake ulivyo, mwambie kwamba Yesu, mimi ni malaya. Mimi ni malaya.
Alafu unapokwenda kwa Yesu wala usihangaike uende kwa mwanadamu mwenzako ndio uweze kusema Bwana naomba uniombee kwa Mungu kwamba mimi ni malaya, Mungu anisamee. Hapana, huo ni utapeli. Huo ni utapeli. Wewe nenda kwa Yesu, ingia katika chumba chako, mwambie, mweleze shida zako, mweleze mahangaiko yako. Yesu anajua mahangaiko yako, anajua shida zako. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa huyu Yesu nataka nikwambie, huyu Yohana anasema aliangalia kule mbinguni, aliangalia katika Ufunuo, akaona amebeba nyota saba. Amebeba nyota saba upande wake katika mkono wake wa kuume. Mkono wake wa kuume amebeba nyota saba. Nyota saba. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia pale mstari wa 12 mpaka mstari wa 20, naomba tusome kwa umakini ili uweze kujua thamani ya wokovu ambao Mungu anautoa kwa ajili yako. Sisi labda tunaweza kuona mambo haya yako kwa sababu nikiamka asubuhi, mchana na kula ugali, nalala, asubuhi tena naamka, tunaona kama hivi, lakini mbingu inashughulika sana na maisha yako. Inashughulika sana na maisha yako. Malaika wanapanda na kushuka kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Makerubi kule mbinguni wanaomtukuza Mungu usiku na mchana hawalali, wanaiangalia dunia hii. Kila mtu wamemweka mbele ya uso, wakimtazama na njia gani waweze kumsaidia. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie kwamba Mungu anashughulika sana na maisha ya mtu. Ukitaka kuangalia mfano mwepesi ambao Yesu aliutoa, alisema hivi: mtu alikuwa na kondoo 100, akapotelewa na kondoo mmoja. Yule kondoo aliyepotea alikuwa ni dhaifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Alikuwa amepotelewa na yule kondoo. Yule kondoo alikuwa ni dhaifu, duni. Lakini mchungaji alimtafuta katika vichaka, katika mabonde, katika misitu. Alipompata alisherekea. Sayari yetu hii ilipotea kwa sababu ya kuasi sheria ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akaacha masayari yote akaja kwetu ili atuokoe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuja kwako, anakutafuta wewe unayeonekana dhaifu na kukata tamaa. Akikupata, sherehe kubwa mbinguni. Sherehe kubwa mbinguni. Wapendwa, haya ni mifano tu. Mingine mifano anasema mwanamke alipokuwa akifagia alipotelewa na shilingi, alipangua sofa zake, alipangua furniture zake, akatafuta shilingi yake, na alipoipata akafurahi kwa sababu ameipata shilingi. Shilingi ni wewe na mimi, kondoo ni wewe na mimi. Yesu anatutafuta usiku na mchana. Angalia katika kitabu hiki cha Ufunuo jinsi Mungu anavyothamini maisha yako. Sasa hapa anasema katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 20, nataka nikurejeshe kwa umakini na wewe utafakari kupitia Biblia yako unayoitumia mahali pale. Angalia katika kitabu kile, anasema hivi: nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, nami nilipogeuka niliona vinara vya taa 7 vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu Amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Mstari wa 14, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Haleluya! Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie Yesu anasema nyota saba katika mkono wake. Hebu tuendelee tumalize ili tuweze kuangalia huu wema wa Mungu ajabu. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Huyu ni Mungu. Huyu Yesu ni wa ajabu sana, kwa sababu Yohana alianguka kama mtu aliyekufa, akaweka mikono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Haleluya! Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Basi enenda, akasema uyaandike hayo. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, huyu ni Yesu, yuko mbinguni. Yohana alivyomuona, alimuona wa pekee sana. Mikononi mwake, mkono wake wa kuume amebeba nyota saba. Nyota saba kama tulivyosema katika maandiko ni wajumbe wa Mungu wanaokwenda ulimwenguni kote kupeleka habari njema. Na hii utaipata katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 20. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na yale na vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Bwana asifiwe sana. Kumbe hapa anatafsiri kwamba kumbe tunaposema nyota ni malaika, na malaika kwa lugha ya Kigiriki, lugha ya Kiyunani, maana yake ni mjumbe anayetumwa. Malaika ni wajumbe wanaotumwa ulimwenguni. Sasa wale wote wanaofanya kazi ya kubeba injili kwa ajili ya wokovu wa wanadamu ni wajumbe wa Mungu. Ni wajumbe wa Mungu. Sasa Yesu ameshikilia wajumbe hawa wa Mungu. Yesu ameshikilia wajumbe hawa wa Mungu ili katika ulimwengu mzima upate habari njema ya wokovu. Na anaposema makanisa saba ambayo ni vinara, unaposikiza katika Biblia makanisa au vinara, maana yake ni makanisa. Sasa makanisa saba ni vipindi mbalimbali tangu Yesu alipowakabidhi mitume habari hizi njema, kwa sababu aliwaambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili. Sasa injili hii imekwenda katika vipindi tofauti tofauti mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Kwa sababu ujumbe huu wa kweli wa injili Yesu aliwaachia mitume wake 12 katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20.
Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kumbe Yesu katika habari za kupeleka injili yuko pamoja na sisi. Yuko pamoja na sisi. Kwa nini injili ni ya muhimu namna hii? Kwa nini injili ni ya muhimu namna hii? Kwa nini Mungu anahusika yeye mwenyewe? Kwa nini Yesu ambaye alikuwepo mahali hapa duniani aliteswa na wanadamu, huenda angezila kusema kwamba wanadamu ni jeuri, kwa sababu alinifanyia dhihaka, hawakunipokea inavyotakiwa? Kwa nini? Kwa nini injili ni muhimu namna hii? Wapendwa, nataka niwaambie wote mnaonisikiliza, injili ni ya muhimu sana kwa sababu inakata hatima ya maisha ya mwanadamu. Injili ni ya muhimu sana kwa sababu inakata hatima ya mwanadamu, hatima ya maisha ya mwanadamu, hatima ya maisha ya mwanadamu. Sisi wanadamu, Mungu ametupa kiu ya kuishi. Mungu ametupa kiu ya kuishi. Hakuna mwanadamu anayesema mimi napenda kufa. Hakuna, labda yule aliyechanganyikiwa, kwa sababu na mashetani yanachanganyikiwa mpaka yanakufanya wewe ujinyonge. Sasa hakuna mwanadamu anayependa kufa. Tumepewa kiu ya kuishi. Ndio maana nyumba zetu zina milango, zina madirisha ya grili, na wakati mwingine kuna ulinzi wa mbwa. Yote hii ni kwa sababu tunapenda kuishi. Simba akija hapa, hakuna mtu atakayebaki hapa. Hakuna, kwa sababu tunapenda kuishi. Sasa wapendwa, nataka niwaambie tuna kiu ya kuishi. Tuna kiu ya kuishi. Sasa injili, umuhimu wa injili, umuhimu wa injili ni kukata shauri kwamba huyu ataishi, huyu hataishi. Tunapoipokea, kwa sababu mwenye uamuzi ni wewe. Sasa hizi habari njema zinakuja kwako ili ushawishike, kwa sababu Mungu anatumia njia zote kukushawishi ili uiamini Injili, umwamini Yesu, kwa sababu ukimwamini Yesu utaishi. Na kuishi kule tunakosema ni kuishi katika dunia hii na kuishi katika uzima wa milele ambao Mungu ameupata. Wakati fulani wanafunzi wake walimwambia, sisi tumekufuata we Yesu, tutapata nini? Tutapata nini? Kitu gani tunachokipata? Yesu alisema kwamba mtapata mara mia hapa duniani na uzima wa milele. Huo ndio muhimu, uzima wa milele ambao Mungu anataka wewe mwanadamu uishi. Na kwa sababu tunasema injili ni ya muhimu, wewe ni mfano wa Mungu, ni sura yake. Mungu anataka akutumie. Mungu anataka akutumie ili kuendeleza kazi yake katika sayari hii na katika sayari nyingine. Sasa ndio maana wapendwa, nataka niwaambie kwamba injili hii ni ya muhimu sana na imebebwa na Yesu mwenyewe, imebebwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana siri hizi anasema Yohana aliona mkono wa kulia Yesu amebeba nyota saba. Maana yake wale wajumbe wanaopeleka habari njema katika vipindi tofauti tofauti tangu yeye alipoagiza, hao Mungu anakuwa nao, anakuwa nao akiongoza, akiwaongoza. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwa sababu hii jambo hili ni nyeti na ni jambo jema tena zuri, ndio maana kuna vita. Ndio maana kuna vita. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna vita. Yaani vita hii, shetani ameleta vita katika ulimwengu huu. Ukisoma sana katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 12 pale mstari wa 12 mstari wa 17, utaona pale anazungumza kitu kimoja cha pekee sana. Anasema ukianzia mstari wa kwanza, anasema na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Tunaposema nyota 12 ni mitume 12 wa Yesu ambao ndio walifanya kazi ya pekee ya kupeleka injili katika ulimwengu huu tangu Yesu alipowakabidhi. Anasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, mstari wa 12, nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache. Kumbe shetani ana muda mchache sana. Yaani hizi mbwembwe zote anazozifanya katika ulimwengu huu, kuwadanganya, kuwatapeli watu na kuwafanya watu wasitii sheria zake, ni muda mfupi sana. Ndio maana katika mstari wa 17 anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake. Yaani wazao wake ni wale wote wanaomwamini Yesu, ni wale wote wamekubali kutii mapenzi ya Mungu, sheria zake na maagizo yake. Ndio maana anasema kwamba joka, yani shetani, akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Hatuko salama. Usifikiri tuko salama, hatuko salama. Isipokuwa usalama wetu, mpendwa mtazamaji wangu, ni kwa Yesu. Yesu ndiye atakayeweza kutulinda. Yesu ndiye atakayeweza kuwa ngome kwetu. Yesu ndiye atakayeweza kutuongoza. Na hata pia kupitia Yesu ndiye atakayetuwezesha kutii sheria zake, kutii amri zake, kutii maagizo yake. Hatuwezi kufanya mema kwa nguvu zetu hata siku moja. Lakini tunapompokea Yesu katika maisha yetu, mpendwa mtazamaji, nataka nikuhakikishie kwamba hapo ndipo usalama wa uhakika. Hapo ndipo usalama wa uhakika. Kumbe wapendwa, kitabu cha Ufunuo kiko kwa ajili ya kukusaidia wewe mwanadamu, kukusaidia wewe Mkristo, kukusaidia wewe kila mtu unaishi katika ardhi hii, ili uweze kuona ni wapi ambapo utahitaji ulinzi. Mimi nakualika kwamba ulinzi wa pekee na uhakika uko kwa Yesu. Uko kwa Yesu. Sasa wewe chagua tu kumfuata Yesu, kwa sababu kwanza Yesu, ndugu zangu wapendwa, hajatokea mtu kama Yesu. Hiyo ndio ufahamu. Hiyo ndio ufahamu. Katika historia yote ya binadamu hajatokea mtu kama Yesu aliyeishi katika ulimwengu huu, aliyeishi katika sayari hii, hajatokea. Kwa sababu kwanza mambo yake aliyokuwa akiyafanya yalikuwa yakiwashangaza watu, yanawashangaza wanadamu, yanawashangaza. Alikuwa na mamlaka ya maneno yake, alikuwa na mamlaka ya maneno yake, akisema na inakuwa hivyo. Mtu aliyekufa anamwambia fufuka, anafufuka, anakuwa hai tena. Mtu kiwete ambaye hawezi kutembea anarejesha katika uzima. Jamani, hakuna unenaji wake, uwezo wake, nguvu yake, upendo wake wa ajabu, upendo wake wa ajabu. Na alikuwa kweli amewakilisha wema wa Mungu. Unajua shetani anachokifanya ni kumchafua Mungu, lakini kuja kwa Yesu alionyesha jinsi alivyo Mungu. Ukitaka kujua Mungu muumbaji alivyo, mwangalie Yesu, mambo yake na shughuli zake alizokuwa akizifanya, uwezo wake, msamaha wake na huruma zake, upendo wake wote, mwangalie Yesu. Kumbe huyu tumwamini, tumwamini Yesu kwa sababu yeye ndiye ngao yetu katika ulimwengu huu ambao ni mbaya, ambao unaweza kufanya uchanganyikiwe, changanyikiwe kabisa. Lakini ukiwa kwa Yesu unapata tumaini, kwa sababu atakuja kufariji, atakuja kutia nguvu, atakupa uwezo, atakuongoza, atakujulisha yote. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, Mimi nawaalika wote mnaonisikiliza na kunitazama katika runinga hii, hebu endelea kumpokea Yesu katika moyo wako. Endelea kumpokea Yesu katika moyo wako. Lakini kumbuka kwamba Yesu halazimishi. Ndio maana injili ya kweli hailazimishi. Hailazimishi, ila inakutaka wewe uchague. Uchague. Hata Yesu anaposema ukinipenda utazishika amri zangu. Ukinipenda, si kwamba anakulazimisha, ila anakuvuta. Anakuvuta. Sasa mahali fulani anasema onjeni muone jinsi Bwana alivyo mtamu. Onjeni, jaribu kuja kwa Yesu. Jaribu kuja kwa Yesu. Pendwa, dunia imejaa vita. Na vita hii shetani anajua kwamba ana muda mfupi. Ndio maana anatafuta kila njia. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinamdhihirisha shetani alivyo, mipango yake, hila zake, ujanja wake, mitego yake. Kitabu hiki kinamweka wazi. Kumbe wale wote wanaotaka kuwa salama na wajue hila zote za shetani, basi nawaalika waendelee kukisoma, waendelee kusikiliza habari njema zinazopatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha pekee, hazina ambayo Mungu ametupatia wanadamu katika kizazi hiki. Tunaishi katika nyakati za mwisho, na ndiyo maana kitabu hiki lazima kifunuliwe wazi kwa wote. Angalia leo hii Mungu anavyoonyesha thamani ya Injili. Thamani ya Injili inashikiliwa na yeye mwenyewe muumba wa mbingu na nchi. Inashikiliwa na yeye Yesu Mwokozi wetu. Inashikiliwa na mbingu yenyewe. Thamani ya Injili. Injili ni kazi maalumu sana. Na wataka ndugu zangu wapendwa wote ambao mmempokea Yesu, endelea kushikilia imani hiyo, usiachie. Endelea kushikilia imani hiyo. Na wale ambao bado hawajampokea Yesu, tunawaalika wote, ebu njooni kumpokea Yesu, kwa sababu huyu ndiye muumbaji wetu, huyu ndiye mwokozi wetu, huyu ndiye mtetezi wetu, huyu ndiye mfalme wetu. Na kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinamuonyesha wazi kwamba yuko mbinguni, yuko mbinguni, anakutetea wewe mwanadamu, anakutazama wewe mwanadamu. Yeye Yesu ndiye anayeagiza hata malaika zake waje kukusaidia. Hata wewe ambaye bado hujampokea, utakuta roho ndani yako inakusukuma kumpokea Yesu. Hiyo ndio roho wa Mungu, anataka ukate shauri. Anataka ukate shauri kwa sababu nafasi yako ndiyo hii. Wapendwa watazamaji wangu, tupo kati ya bonde la kukata shauri. Tunapoishi katika ulimwengu huu, tupo katika bonde la kukata shauri, aidha la uzima wa milele au mauti ya milele. Mauti ya milele ni kupotea kwa mwenye dhambi asiwepo tena. Uzima wa milele ni kuishi mwenye haki anayehesabiwa haki kupitia Yesu Kristo. Upendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, Mungu akubariki. Hiyo mizigo ulio nayo utaitua wapi? Hiyo mizigo mizito ulio nayo utaitua wapi? Yesu anakualika kupitia injili yake ya milele, kupitia wajumbe wake, kupitia nyota saba ambazo Mungu anazituma katika ulimwengu huu kupitia Roho wake Mtakatifu, kwamba upokee injili, kisha ile mizigo mizito ulio nayo umtue Yesu Kristo. Umtue Yesu Kristo. Sasa kama hutafanya hivyo, utakufa katika dhambi zako mwenyewe. Ndipo sherehe ya shetani ilivyo. Unajua shetani anasherekeaje? Anapoona kwamba ule mzigo mzito ulionao unakufa nao wewe mwenyewe, Zile dhambi nzito ulizonazo unakufa nazo wewe mwenyewe. Shetani na malaika zake wanasherekea, wanasherekea. Lakini hasira ya shetani inakuja kwako na kwangu unapochukua mzigo huo, na Yesu mwema mwenye huruma anakungojea ili apokee huyo mzigo ulionao. Unajua, mwisho wa siku mizigo yote ambayo aliwafanya watu watende dhambi atatwika mwenyewe shetani na kupotezwa milele. Sasa anasema mimi siwezi kubeba mzigo wako mwisho wa siku. Hapana, lazima ufe nao wewe. Lakini Yesu anasema hapana, wala usiwe na haja, usipeleke kwa yoyote, njoo kwangu. Anachukua mzigo Yesu. Alafu Yesu atakapokuja mara ya pili, shetani si ataangamizwa? Hiyo ndio, hiyo hata yeye anajua. Hata yeye anajua shetani ataangamizwa, atachomwa moto hata kuwapo tena. Hiyo ndio anafahamu. Sasa hataki kwenda peke yake. Hataki kwenda peke yake, anakushawishi wewe uende nayo. Anakuzuia wewe usipokee Injili, anakuzuia wewe usimpokee Yesu. Anakudanganya katika udini. Watu wameweka mipaka ya dini. Bwana, sisi hatutaki, hatumjui Yesu. Hapana, mpendwa.